Unapoanzisha biashara ya nguo, kuna changamoto nyingi ambazo unaweza kukabiliana nazo. Kuna kushuka kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kushuka kwa kipato cha biashara. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa biashara nyingi eneo ambalo unafanya biashara ya nguo. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa wateja, kushuka kwa kipato na athari za ushindani wa biashara ndani ya soko la nguo. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara ya nguo? Video hii inaeleza jinsi ya kutumia vigezo 5 kutengeneza bajeti bora ya biashara ya nguo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuangalia video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa basi, bajeti ya biashara ya nguo ni kitu gani? Bajeti ya biashara ya nguo ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya biashara ya nguo. Pia huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa, mapato na matumizi ya biashara. Vile vile huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya biashara ya nguo. Bajeti bora ya biashara ya nguo ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mapato na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa ya biashara ya nguo. Ikitokea kuna tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya bajeti. Utengenezaji wa bajeti ya biashara ya nguo. Video hii inaeleza vigezo 5 vinavyotumika kutengeneza bajeti ya biashara ya nguo kama vifuatavyo. Moja ni makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara ya nguo. Mauzo ya bidhaa za biashara ya nguo ndio chanzo kikubwa cha mapato ya biashara ya nguo. Mbili ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya biashara, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ya biashara ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Tatu ni makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa biashara ikipata faida kubwa kuliko makisio ya bajeti, ongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara yako kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio ya bajeti, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Nne ni makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya biashara ambayo hayatabiriki. Hivyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Tano ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara ya nguo. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya nguo. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nimeonyesha mfano wa bajeti ya Mange Enterprise Inayohusiana na biashara ya nguo ambayo ni kama inavyoonekana kwenye picha. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kutumia vigezo 5 kutengeneza bajeti bora ya biashara ya nguo. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.